Maasai Channel tenebo mateshet olosho lang.
Enkai ewa yiok enelakwa. Enkai ewa yiok enelakwa. Enkai tang'adie yiok irmang'ati. Enkai talang'a yiok irpolosie. Toriko yiok matabai. Tijing'a enchoto ang' Enkai. Riamarie yiok matabai. Enkai ewa yiok enelakwa. Papa lai ewa yiok enelakwa.
Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ametupa nafasi nzuri ya kuwepo hapa ili tuweze kubariki jengo hili. Na maandiko yanatuambia nini? Kumbukumbu ya Torati sura ya 28 mstari wa kwanza inasema ukizingatia kuisikiliza sauti yangu. Maandiko yanasema ukizingatia kuyasikiliza maneno yangu, kufuata kauli zangu, kufuata ushauri wangu, utabarikiwa mjini, utabarikiwa shambani. Maana ya baraka ni nini? Baraka ziko baraka za rohoni na ziko baraka za mwilini pia. Tunabarikiwa rohoni kwa kumwamini Kristo kama Mwokozi wa maisha yetu na Roho anapotuongoza katika maisha yetu ya siku kwa siku. Lakini pia tunaonyeshaje ushuhuda wa baraka za Mungu katika maisha yetu? Kwa mtu ambaye hamwamini Yesu ni kuonyesha baraka za Mungu zinazoonekana. Kwa hiyo tunapokuja hapa kusherehekea ufunguzi wa nyumba hii ni ishara ya baraka ya Mungu kwa watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Sura ya Isaya sura ya 3 mstari wa 10 inasema, waambie wenye haki wangu watakula matendo ya kazi zao. Matendo ya kazi za mtu wa Mungu ni baraka za mtu wa Mungu katika maisha yake. Ndio maana Petro lilimshinda lile swali akasema, sisi tumeacha vyote tutapata nini? Lakini Yesu alimwambia kwamba utapata mara 100 hapa duniani na kuzidi sana ufalme wa mbingu. Kwa hiyo hapa tumekuja kusherehekea, ni sehemu ya sherehe ya matendo makuu ya Mungu kwa mtumishi wa Mungu. Tunapoifungua nyumba hii, tuombe baraka za Mungu kwa familia hii, tuombe baraka za Mungu kwa kazi zao za mikono, tuombe Mungu awazidishie zaidi. Hii ni nyumba nyingine, atawapa nyumba nyingine, atawapa nyumba nyingine, maana baraka za Mungu hazina kikomo. Bwana asifiwe sana. Amen. Tushirikiane wote kumshukuru Mungu pamoja na baba askofu na mama askofu mteule katika kazi hii. Maombi yetu kwa Mungu ni kwamba Mungu atawalinda watu walioko hapa na mabaya yote na yale ambayo Mungu atawafunulia maaskofu kuomba. Basi tuombe. Tuanze na baba Askofu Chimbi, tumalize na Askofu Chunge.
Tuombe.
Naomba ushike mahali kama unaweza kushika, kama ni
Mungu wa mbingu na nchi, Mungu mwenyezi uishie milele, Baba yetu uliyetukuka sana, uliye na nguvu na uweza na mamlaka yote, wewe ambaye Bwana unatuthamini sana, wewe ambaye ahadi zako ni amini na kweli, asante kwa ajili ya siku hii ya leo Baba. Tunakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako Joseph Malulu pamoja na mke wake na familia yote ambao kwa upendo wao wametukaribisha katika nyumba hii, na kwa hiyo wameona ni vyema kabisa tuweze kuifungua hii nyumba rasmi tayari kwa kuanza maisha yao katika nyumba hii.
Baba wa mbinguni, hizi ni moja ya ahadi zako nyingi ambazo umeahidi katika neno lako takatifu. Asante kwa sababu Bwana ulimpa akili, ulimpa maarifa na hatimaye ukampa uwezo wa kufanya jambo hili. Na sisi kwa mamlaka ambayo Mungu umetupatia, tunatamka kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ya kwamba nyumba hii leo inafunguliwa na watumishi wako wanapokwenda kuingia na kuanza maisha mahali hapa Bwana, wakaweze kupata maono zaidi na zaidi, hasa katika utumishi wako. Maana ninajua haya yameendelea kuinuka na kujitokeza kwa namna hii kwa sababu tu mtumishi wako amekutumikia kwa uaminifu. Baba, ukaendelee kubariki mke wake, ukabariki familia, bariki wazazi, bariki mifugo, mashamba na chochote kile ambacho Mungu umembarikia. Baba, tunakiwekea mzingiro wa damu yako Yesu Kristo wa Nazareti. Na nyumba yenyewe hii tunaifunika kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Adui akapigwe upofu asiweze kuona chochote kile katika yale ambayo Mungu umembarikia mtumishi wako. Zaidi sana Mungu, tunajua utaendelea kuongeza baraka kwake na mwisho wa yote ataendelea kufurahia ile ahadi ya mwisho uliyemwambia Petro ya uzima wa milele. Baba, ninaomba hivi katika njia ya Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, neno lako linasema kwamba wewe usipoulinda mji ama boma ama nyumba, yote itakayofanyika itakuwa kazi bure. Hii kazi imekamilika hapa, ni jengo ambalo mtumishi wako na familia na kila mmoja ambaye atakuwa kwa maisha yao atakayeingia hapa kufurahia hii kazi ambayo ulipeana maarifa kwa binadamu kufanya, wakafurahie utukufu wako, kwa kuwa watawapata wakiwa wazima ndani hapa. Ulinde nyumba hii na uwalinde wanapoitumia katika maisha yao siku zao zote watakazoishi hapa duniani na hata generation zao. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Tujakata utepe.
Tunaibariki kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Mlango huu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Makofi kwa Bwana Yesu. Shika tu hapa. Na wote tuko tayari kupiga vigelegele na makofi yetu. Moja, mbili, tatu. Haleluya, haleluya, haleluya. Fungua.
Wewe ndio unaingia kwanza.
Haya, na mwenye boma sasa yuko wapi? Kwako nitajificha, maji haya na damu tena yaliyotoka unisafi na dhambi, unifanya mshindi kwa kazi zote pia sitimizi sheria, unijapofanya bidii tena nikilia na kuzimu, hayaishi makosa, iwe wa kuokoa.
Enkai ewa yiok enelakua. Enkai ewa yiok enelakua. Enkai tang'adie yiok irmang'ati. Enkai talang'a yiok irpolosie. Toriko yiok mataba.
Enkai ewa yiok enelakua. Enkai ewa yiok enelakua. Enkai tang'adie yiok irmang'ati. Enkai ntalang'a yiok irpolosie. Toriko yiok matabai. Tijing'a enchoto ang' Enkai. Yamarie yiok matabai. Enkai ewa yiok enelakua. Papa lai ewa yiok enelakua.
Bwana wetu Yesu awaita. Bwana wetu Yesu awaita.
Bwana wetu Yesu awaita.
Baba Askofu Mkuu, Baba Askofu Chunge na Maaskofu Jaki, tunaamini kuwa kwa uongozi wa Roho Mtakatifu Mungu amemchagua Joseph Malulu Ole Morongo, hivyo tunamleta kwako na kuomba kwamba kwa nguvu ya Roho Mtakatifu umweke wakfu kuwa askofu katika kanisa moja takatifu duniani kote, Katoliko na Apostoliko.
Msoma historia, tafadhali sogea hapa usome historia.
Pia Askofu Mteule Joseph Malulu Ole Morongo. Askofu Mteule Joseph Malulu Ole Morongo amezaliwa mwaka 1972 katika kijiji cha Mundarara, kata ya Mundarara, wilaya ya Longido, mkoa wa Arusha. Ndoa. Askofu mteule ameoa mke mmoja na kufunga ndoa na kujaliwa kupata watoto watano, wa kike watatu na wa kiume wawili. Askofu mteule amejiunga na kanisa la Charismatic Episcopal Church of Tanzania mwaka 2013. Elimu. Askofu mteule amemaliza elimu ya darasa la 7 na kufaulu kwenda elimu sekondari na kuishia kidato cha 3. Pia askofu mteule alijiendeleza na elimu ya Biblia katika ngazi tofauti kama inavyoonekana hapa chini. A. Bible Training Center for Pastors na akapata cheti. Equipping Ministries Global na kupewa cheti. Degree of Theology chuo cha Nation to Nation. Wokovu na ubatizo. Askofu mteule aliokoka mwaka 1984 na kubatizwa mwaka huo. Pia askofu mteule alisimikwa kuwa mchungaji deacon mwaka 2014 na mwaka 2018 alisimikwa kuwa kasisi reverend. Askofu mteule amejiunga na kanisa la Charismatic Episcopal Church of Tanzania mwaka 2013 na kufungua matawi katika wilaya ya Longido ambayo tunayo parish zipatazo 12 na zina wachungaji 11 na wainjilisti wawili. Pia tumepata dayosisi mpya ya mkoa wetu wa Arusha ambayo inatambulika kama Dayosisi ya Masailand ukanda wa Rubi. Malengo na maoni ya dayosisi yetu. Tutaendelea kupanua huduma yetu kwa kufungua matawi katika eneo lote la mkoa mzima wa Arusha na kadhalika. Tutaendelea kuboresha na kujenga parishi zetu tulizo nazo kwa kushirikiana na waumini wetu. Na kwa kuwa kanisa ni taasisi, tumeendelea kushirikiana mambo mbalimbali na serikali yetu na viongozi wake katika maeneo yetu kwa kuwahudumia wao wameonyesha ushirikiano mkubwa pamoja na kushiriki changamoto mbalimbali ambapo kanisa kwa ujumla imekuwa ikipitia. Nasi kama dayosisi na kanisa tunaahidi kushirikiana nao kwa lile jambo jema, kwani wameonyesha upendo mkubwa kwetu kama kanisa. Pamoja na changamoto mbalimbali tulizonazo kama kanisa, tunaahidi kuwa tutaendelea kuwa pamoja katika huduma yetu ya The Charismatic Episcopal Church of Tanzania na kutatua changamoto zilizopo. Pia tutaendelea kwa uwezo wa Mungu kufanya maendeleo na kutoa huduma mbalimbali katika jamii nzima inayotuzunguka kanisa letu. Nimemaliza, asante.
Kuwa mwaminifu kwa mafundisho, nidhamu na ibada ya Bwana wetu Yesu Kristo kama kanisa hili lilivyopokea kutokana na kanuni ya kanisa hili na kushirikiana na wahudumu wengine watakaowekwa juu yako na kuwa na mamlaka katika kazi yako.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mimi Joseph Malulu Ole Morongo, askofu mteule wa kanisa la The Charismatic Episcopal Church of Tanzania CECT, ninatamka kwamba ninayaamini maandiko matakatifu ya Agano la Kale na Agano Jipya kuwa ni neno la Mungu na kwamba lina mambo ya lazima kwa wokovu. Nathibitisha kwa moyo wangu wote kuwa Nitayashika mafundisho na nidhamu pamoja na taratibu zote za ibada ya kanisa la The Charismatic Episcopal Church of Tanzania CECT.
Pigia Yesu makofi. Ndugu katika Kristo Yesu, umesikia historia fupi ya Joseph Malulu Ole Morongo ambaye ameteuliwa kuwa askofu katika kanisa takatifu Katoliko na Apostoliko ili kulitumikia. Tena mmehakikisha kwamba kanisa limethibitisha kubeba wajibu huu mtakatifu. Hata hivyo, kama kuna mtu yeyote miongoni mwenu akiwa na sababu au zuio la haki, tusiendelee na ibada hii na atujulishe sasa. Naweza beba mkono, seme napinga. Kama hakuna zuio la haki, tunaendelea. Je,
Amen, amen.
Je, mnapenda tumweke Joseph Malulu Ole Morongo awe askofu wenu?
Ndio.
Sema kwa sauti watu wasikie.
Ndio, tunamtegemeza.
Enda mkae. Wapigie makofi. Kimya. Je, mtamtegemeza Joseph Malulu Ole Morongo kama askofu wenu? Haya, mkae. Asante. Na wageni wa askofu huyu, sisi wote tutamuunga mkono na kumwombea na kumsaidia katika huduma huu wake. Yanatuambia kwamba Mwokozi wetu Yesu Kristo alikesha usiku kucha katika kuomba kabla hajachagua na kuweka mitume wake 12. Pia mitume waliomba kabla hawajamchagua Matia ili awe mmoja wao. Hivyo na tufuate mfano wao, tuombe Mungu Mwenyezi kabla hatujamweka Joseph Malulu Ole Morongo kwa kazi hii aliyomuitia, na neema ya Roho Mtakatifu ije juu yake. Bwana akae nanyi. Mungu mwenye uwezo usiobadilika na nuru ya milele, uliangaza kanisa lako lote kwa upendeleo, ili siri zako takatifu za ajabu kwa utendaji wa vipawa vyako endeleza kwa utulivu mpango wa wokovu ulimwengu wote uone na kujua kuwa vitu vilivyodharauliwa vinainuliwa, vilivyo vikuukuu vinafanywa upya, na kwamba vitu vyote ambavyo vinakamilishwa na yeye ambaye katika yeye vitu vyote viliumbwa, kwa mwanao Yesu Kristo Bwana wetu, anayeishi na kutawala na wewe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu mmoja, milele na milele.
Amen.
Sasa simama.
Tusikilize neno la kwanza kutoka kitabu cha Yeremia sura yake ni ya 23 mstari wa 5 hadi ya 8. Tazama, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapomchipushia Daudi chipukizi la haki, naye atamiliki mfalme, atatenda hekima, naye atafanya hukumu na haki katika nchi. Katika siku zake Yuda ataokolewa na Israeli atakaa salama, na jina lake atakaloitwa ni hili: Bwana ni haki yetu. Kwa hiyo angalia, angalia, siku zinakuja, asema Bwana, ambapo hawatasema tena, aishivyo Bwana aliyewatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, lakini ni aishivyo Bwana aliyewapandisha na kuwaongoza wazao waliowafukuza, nao watakaa katika nchi yao wenyewe. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Ya leo Zaburi ya 99 tukianza na mstari wa kwanza hadi wa 9. Sikilizeni, Zaburi ya leo ni Zaburi ya 99 tukianza na mstari wa kwanza hadi wa 9. Kwa jina la Bwana nitasoma. Bwana ametamalaki, mataifa yanatetemeka. Ameketi juu ya mlima, ameketi juu ya makerubi, nchi inatetemeka. Bwana katika Sayuni ni mkuu, naye ametukuka juu ya mataifa yote. Na walishukuru jina lake kuu la kuhofiwa, ndiye mtakatifu. Nguvu ya mfalme nazo zapenda hukumu. Wewe ndiye uliyethibitisha adili, ulifanya hukumu na haki katika Yakobo. Mtukuzeni Bwana Mungu wetu, sujuduni penye kiti cha miguu yake, ndiye mtakatifu. Musa na Haruni miongoni mwa makuhani wake, na Samueli miongoni mwao waliitiao jina lake. Walipomwita Bwana aliwaitikia. Katika nguzo za wingu alikuwa akisema nao. Walishika shuhuda zake na amri aliyowapa. Ee Bwana Mungu wetu, ndiye uliyewajibu. Ulikuwa kwao Mungu mwenye kusamehe, ingawa uliwapatiliza matendo yao. Mtukuzeni Bwana Mungu wetu, sujuduni mkiukabili mlima wake mtakatifu, maana Bwana Mungu wetu ndiye mtakatifu. Utukufu una Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na hata milele. Amina. Amen.
Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa na Paulo kwa Wakorintho wa pili sura ile ya 3, tutaanza na mstari wa 4 hadi wa 9. Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa na Mtume Paulo, waraka kwa Wakorintho wa pili sura ile ya 3, tutaanza mstari wa 4 hadi wa 9. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Tunaweza kusema hayo kwa sababu ya tumaini letu tulionalo kwa Mungu kwa njia ya Kristo. Si kwamba sisi tunaweza kufanya chochote kwa nguvu zetu wenyewe, ila uwezo wetu wote hutoka kwa Mungu, maana yeye ndiye aliyetuwezesha kulihudumia agano jipya ambalo si agano la sheria iliyoandikwa, bali agano la Roho. Maana sheria iliandikwa huleta kifo, lakini Roho huleta uhai.
Sheria iliwekwa kwa kuandikwa juu ya vipande vya mawe, ingawaje mwisho wake umekuwa kifo. Utukufu wake ulikuwa mkuu mno hata wana wa Israeli wasiweze kutazama uso wa Mose kwa sababu ya mng'ao wake. Tena mng'ao huo ulikuwa wa muda tu. Basi ikiwa huduma ya kile ambacho kimesababisha kifo imefanyika kwa utukufu mwingi kiasi hicho, basi huduma ya Roho ina utukufu mkuu zaidi. Ikiwa basi kulikuwa na utukufu katika huduma ile iliyoleta hukumu, ni wazi kwamba huduma iletayo uadilifu itakuwa na utukufu mkuu zaidi. Na hili ndiyo neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu.
Sikilizeni Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ya 17. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 17, tutaanzia kifungu cha kwanza.
Utukufu ni kwake e Bwana wetu Yesu Kristo.
Maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile nilivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule ulionipa, uliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kwako. Jina lako limewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako, kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Mimi nawaombea hao, siuombei ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako, na wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu, nami nimetukuzwa ndani yao. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako. Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa, walinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Nilipokuwako pamoja nao, mimi naliwalinda. Alipokwisha kusema hayo, Yesu alitoka pamoja na wanafunzi wake kwenda ng'ambo ya kijito Kedron. Palikuwapo bustani, akaingia yeye na wanafunzi wake. Naye Yuda yule aliyetaka kumsaliti alipajua mahali pale, kwa sababu Yesu alikuwa akienda huko mara nyingi pamoja na wanafunzi wake. Injili ya Yesu.
Sifa ni kwako e Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa kabla sijasoma neno la Mungu,
Ore eton eitu aisum ororei le Nkai,
nina maneno ya kuachia,
naa kaata ororei lainang'uiki intae,
na hasa nina maneno ya kumwachia huyo baba.
kake aata ororei lainang'uiki osinka le Nkai ele.
Naomba uzibue masikio yako nisikilize vizuri.
Ayieu nibol inkiyiaa inonok pee kinining esidai.
Asiponisikia mama utamkumbusha ninayoyasema.
Naa mama askofu teneitu ening nintadamu nena najoito.
Na ukitaka kufanikiwa katika maisha ya uchungaji na uaskofu,
Naa teniyieu nidupayu tena ng'asiata e uchungaji na uaskofu,
shika hii barabara nataka kukuelekeza,
mbung'a ele barabara lautaki tenakata.
na Mungu atakusaidia.
Naa ekiret Enkai.
Nimekuwa askofu kwa miaka 21 sasa.
Ataa askofu terishata oolarin 20 mpaka tenakata.
Sijalilia Mungu, sijahangaika, sina stresi, hakuna tensioni.
Aishiraki Enkai, itu anyamalu, maata ndamunot torrok, itu anyamalu.
Hivyo hivyo tu, Yesu ni Bwana.
Ore Olaitoriani naa Olaitoriani lai.
Haleluya. Tuombe sasa. Baba, tunakushukuru sana. Asante kwa sababu saa imefika. Sema nasi kwa neno lako. Utuhudumie Bwana. Wewe uonekane zaidi na wala tusionekane sisi. Na unipe neema Roho Mtakatifu kusema maneno haya ya kuwasa watoto wako katika eneo hili. Maneno yako ndiyo yaseme kwao, sauti yangu iwe ndogo sana. Ninakutukuza sana kwa kusanyiko hili na asante kwa saa hii iliyowadia. Sema nami Roho Mtakatifu, niseme na watoto wako.
Nimeomba hivi ni kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Naomba niwaruhusu mkae tu sasa.
Aomonu taa entotoni maishoo ntae enkanyit.
Nimebadili kidogo somo ambalo nataka kuhubiri.
Etejo kaibelekenya toroi laa ninye ayieu nainasu.
Nataka kuhubiri kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza
Ayieu naisum oroi otii Ntepen edukuya ematua e 28, enkereri kinyi e 4,
sura ya 28 mstari wake wa 4, na twende mbele kidogo tufike ule mstari wa 9.
nikipuo metabaiki enkereri e 9.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza
Ntepen edukuya ematua e 28, enkereri e 4, nikintabaiki enkereri e 9.
sura 28 mstari wa 4 na twende mpaka mstari wa 9. Walakini Bwana Mungu wa Israeli alinichagua katika nyumba yote ya baba yangu kuwa mfalme juu ya Israeli milele.
Ore akeyie ina aategelua nanu Olaitoriani Enkai e Israel tenkaji e papai pee aaku olaiguenani le Israel ntarasi.
Kwa kuwa amemchagua Yuda
Amu etegelua ninye Yuda metaa olarikoni.
awe mkuu, na katika nyumba ya Yuda alichagua nyumba ya baba yangu,
Naa ore tenkaji e Yuda naitaa naaji papai tiatua layiok le papai.
na miongoni mwa wana wa baba yangu aliniridhia mimi,
Neitiship ninye
ili kunitawaza niwe mfalme juu ya Israeli wote.
paitaa olaiguenani le Israel te pooki.
Tena katika wana wangu wote, kwani Bwana amenipa wana wengi,
Naa ore toolayiok lainei pookin amu aishoo Olaitoriani ilayiok kumok.
amemchagua Selemani mwanangu
Netegelua Solomon olayioni lai
ili aketi juu ya kiti cha enzi cha ufalme wa Bwana.
pee eton tolorika lenkitoo Olaitoriani le Israel.
Akaniambia, Selemani mwanao
Aatiaka ninye nanu Solomon olayioni lai
ndiye atakayejenga nyumba yangu na nyua zangu,
olo ashet enkaji ai orgorieti lainei.
kwa kuwa nimemchagua awe mwanangu, nami nitakuwa babaye,
Amu ategelua nanu ninye metaa enkerai ai naa kaaku nanu menye lenye.
na ufalme wake nitauweka imara milele, akijitia kwa bidii kuzitenda amri zangu
Kaitasheyie nanu enkitoria enye ntarasi tenebik ninye aibung neitabaya nkitanapat ainei onkikoot ainei enaa enatiu.
na hukumu zangu, kama hivi leo. Basi sasa machoni pa Israeli wote,
Ore taata tedukuya nkonyek e Israel pooki
ili kusanyiko la Bwana na masikioni pa Mungu wetu,
wena umata Olaitoriani nening'oto enkaji ang',
angalieni kuzitafuta amri zote za Bwana Mungu wenu,
enturroro ning'orung'oro nkitanapat pooki Olaitoriani Enkai
ili mpate kuimiliki nchi njema
piitumutumu awaita enakop sidai
na kuwarithisha wana wenu baada yenu
aitaa eninyi ning'uikiki inkera inyi metaa enjung'ore enye ntarasi.
hata milele.
Ntarasi.
Amen.
Amen.
Amen. Leo tumekusanyika hapa kushuhudia kusimikwa kwa Askofu Joseph,
Ore taata nikinturrur nikinchakenu emayianata ya Askofu Joseph.
na imekuwa ni safari ndefu sana kwake akisubiri ahadi ya Mungu itimie katika maisha yake.
Naa ketaa esafari naado egira aanyu enkisiligata Enkai metabai teninye.
Nimeamua kutumia maneno ya waraka wa kwanza wa waraka Nyakati ya Kwanza,
Aitoki aitumia ena palai naing'ua Intepen.
na hasa nataka nizungumze juu ya utangulizi wa watu watatu:
Naa kayieu naimaki embae naipirta iltung'anak okuni.
Yuda, Daudi, Selemani.
Oltung'ani oji Yuda, Daudi o Seleman.
Ukiangalia historia, wale wanaosoma historia ya kanisa au ya Biblia vizuri,
Ore lelo oisum enkatini e Biblia abaraki,
mzee Yakobo alikuwa na watoto 12.
ore apa orpayian le Yakobo neeta nkera 12.
Na kabla hajafa alikuwa na hiari ya kumrithisha yeyote kati yao.
Naa ore eton eitu eye neeta apa enkidimata naitujing'ie pooki obo tiatua telelo embae nayieu.
Yuda hakuwa mkubwa kati ya watoto wa Yakobo,
Ore apa Yuda nemebotor apa toolayiok le Yakobo.
lakini alikuwepo Rubeni na wengine,
Ketii apa loo Ruben orkulikae,
lakini aliamua kumchagua Yuda.
kake etonyorrayie apa agelu Yuda.
Haleluya! Na Daudi alipoinuliwa na Mungu kuwa mfalme,
Naa ore piilepunye Enkai Daudi aitaa olaiguenani,
alitokea katika ukoo wa Yuda au kabila ya Yuda.
naa ketupukuo tiatua entalipa e Yuda.
Na Daudi alikuwa na watoto 19 wa kiume na binti moja tu ndiye anaelezwa kwamba alikuwa naye anaitwa Tamari.
Naa ore Daudi neeta apa nkera 19 wentito nabo naji Tamari.
Lakini katika watoto wake wote 12 au 19
Ore toonkera enyenak 19 naa ketegelua ake Suleman pee ejing olorika lenye.
alimchagua Selemani kurithi kwenye kiti chake.
Ukiangalia kwa mzee Yese ambaye alikuwa ni baba yake na Daudi.
Ore pee ing'uraa menye Daudi orpayian oji Yese.
Yese alikuwa na watoto wanane.
Naa keeta apa ele payian Yese nkera isiet.
Na wala Daudi hakuwa mtoto mkubwa kati ya watoto wale wanane.
Naa ore Daudi mikena ninye te kulo ayiok sapukin apa isiet.
Lakini Mungu alimchagua Daudi.
Kake netegelua Enkai Daudi.
Sikiliza.
Nining'oki.
Katika vigezo vya Mungu kuchagua watumishi,
Ore tiatua mbarakinot Enkai egelu
haiendani na uzaliwa wako wa kwanza, wa pili au wa tatu.
Ming'uraa Enkai enkiteru einoto ino au ene uni.
Mungu huamua kama atakavyo na ana vigezo vyake.
Kees Enkai enaa enayieu.
Nikiangalia mimi watu wanahangaika sana wanapotafuta uaskofu, uraisi, uchungaji.
Ore iltung'anak ihangaika aing'oru uaskofu, aing'oru urais.
Nisikilizeni watu wa Mundarara, mnisikilize, mnakumbuka hotuba hii.
Enining'oki iltung'anak le Mundarara amu idamumu ena.
Mungu ni Mungu mwenye enzi.
Ore Enkai naa Enkai
Ameumba mbingu na nchi na vyote vinavyoonekana na visivyoonekana.
Wenkop nalio nemelio.
Yeye hafikiki kwa fikra za kibinadamu.
Miindim atabaiki Enkai toondamunot inonok.
Anajitawala, anajitegemea.
Naa kiindim ninye naa kitorisho.
Na huyatimiza mapenzi yake atakavyo.
Naa kitabaya enaayieu enaa enayieu.
Hana mshauri.
Meeta olautaa Enkai.
Isingekuwa rahisi Daudi kuchaguliwa kati ya watoto wa Yese wale wanane.
Naa teneitu naaji eeta olautaa Enkai, eeta melelek peetumi Daudi.
Lakini Mungu alimuinua Daudi.
Kake etudumua Enkai Daudi.
Kati ya watoto wa Daudi 19,
Ore tiatua layiok le Daudi 19,
Mungu akamuinua Selemani.
Nedumu Enkai olayioni oji Solomon.
Kati ya watoto 12 wa mzee Yakobo,
Ore layiok 12 le Yakobo,
Mungu akamuinua Yuda.
Nedumu Enkai Yuda.
Maisha yanaenda hivyo tu katika ufalme wa Mungu.
Imbarakinot Enkai tenkitoria.
Nazungumzia uchaguzi wa Mungu katika maisha ya kumtumikia.
Agira aimaki engelunoto Enkai.
Sio swala la kutaka, kwa sababu ninataka niwe fulani.
Mee eyieunoto amu iyieu nang'asita Aaku enaje.
Yeye Mungu katika enzi yake anaijua mioyo yetu, Na kigezo cha Mungu kumchagua mtu anayemtumikia
Ore teyieunoto Enkai tenkitoria naa keyiolo iltauja lang. Naa ore embarakinot Enkai peegelu oltung'ani mee sinyati, mee sinyati, mee endupai,
sio usafi wa maisha, sio utakatifu, sio ubora, lakini ni uchaguzi wa Mungu wa asili, election of grace.
Ore embarakinoto Enkai naa Peegelu Enkai oloyieu.
Haleluya! Mungu anapotazama moyo wako, Ndiyo maana Biblia inasema hivi, nimejipatia mtumishi wangu Daudi ambaye moyo wake unapendezwa na mimi.
Naa keing'or Enkai oltau. Naa kepetejo Enkai anoto osinka lai Daudi oltung'ani onyor oltau lai.
Mungu anapochunguza moyo wangu na moyo wako, sio swala la usafi na ukamilifu wako.
Ore peing'uraa Enkai oltau lino Ming'uraa enkishaa ino wenkipirtakinoto.
Sikiliza, Bwana Yesu asifiwe sana.
Nining'oki sii.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Nining'oki.
Mungu huchagua vitu vidhaifu, visivyofaa, vilivyochafuka, visivyotamanika, yeye anavikamilisha kwa ajili ya utukufu wake mwenyewe.
Kegelu Enkai ntokitin naashal, nemelio, ntokitin nemelio, ntokitin nemeng'uarrai, naa ketum ninye Tenkaraki enkisisa.
Sote tumekamilishwa hapa. Hakuna cha Askofu Chunge wala Jaki wala Joni wala Sekelwa.
Wala mene.
Wote tulikuwa tuna uchafu wetu kabla hatujaokoka, lakini Mungu alitusahirisha.
Iltung'anak oota Kake ore peelotu
Haleluya, haleluya! Na leo tunasimama hapa kumtumikia Mungu.
Naa kitashe taata aisiai Olaitoriani tena olong.
Nisikilize, Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 9,
Nining'oki. Ore te Timotheo liare matua kitok ena naa kejo Biblia,
Biblia inasema hivi, yeye Mungu alituchagua sio kwa matendo yetu mema,
maa ketegelua iyiook Enkai tenkaraki imbaa supati, kake tenkaraki enkipirta enye, Kake tenkaraki enkipirta Nejo te Efesoni,
lakini kwa makusudi yake, lakini kwa makusudi yake. Waefeso sura ya 3 mstari wa 8, mimi niliye mdogo kuliko wadogo wote,
ore nanu oloti te pookin,
mimi niliye mdogo kuliko wadogo wote, nimepewa neema ya kuhubiri Injili kwa mataifa.
ore nanu oloti te pookin, Naa kaisho maliki ororei.
Je, ni kwa haki yangu?
Mee esipata?
Je, ni kwa kustahili kwangu?
Maa kaanarikino?
Je, ni kwa utajiri wangu?
Mee karuoisho aata?
Je, ni kwa ubora wangu?
Maa kagol?
Je, ni kwa elimu yangu?
Mee enkisuma aata?
Hakuna hata moja kati ya hayo linakustahilisha,
Meeta nabo enena pookin naitaa enetipat, Kake engelunoto Enkai olopeny.
lakini ni uchaguzi wa Mungu mwenyewe. Haleluya! Nataka kujibu maswali ambayo watu wanajiuliza, kwa nini Josefu? Kwa nini Josefu? Kwa nini Danieli? Kwa nini Josefu?
Ayieu nawaliki intae iltung'anak oojo kanyoo paa Joseph etegeluaki.
Kama tungempima huyu baba katika vigezo vya kibinadamu,
Tenikitetema Naaji ele papa toombaa etung'anisho.
Wengi wangesema ya kwamba Josefu hastahili kuwa askofu.
Nejo irkumok menare Joseph peeku askofu.
Hata kama tungempima huyu Danieli kwa kigezo cha kibinadamu,
Ata tenaipimaki nanu toombaa etung'anisho.
wengi wangesema huyu baba hafai, hastahili kabisa.
Nejo nai menare peeku askofu.
Na wakisema hivyo wana haki kabisa.
Naa tenejo nejia naa kenare.
Lakini upumbavu wa Mungu unazidi hekima ya binadamu, na ujinga wa Mungu unazidi busara ya binadamu.
Kake ore naa kegiroo emadai ore emadai Enkai naa kegiroo eng'eno etung'ani.
Wewe unapoona chema, yeye hakioni hivyo.
Ore iyie idolta oltung'ani le tipat medolta Enkai.
Kinachodharauliwa ndicho kinachoinuliwa.
Ore nena mene enkop ninye edumu.
Je, jambo jema laweza kutoka Bethlehemu?
Peetum embae supat natupukuo te Bethlehem.
Jambo jema linaweza kutoka Bethlehemu kama kuna mkono wa Mungu tu.
Kepuku embae supat tena kake tenetii enkaina Enkai naa kayieu najo inji,
Nataka niseme hivi, uchaguzi wa Mungu katika maisha yetu unatupa nafasi ya kumtumikia.
ore engelunoto Enkai teyiok naa kisho yiok erishata pee
Na tukishachaguliwa na Mungu tuna wajibu kwake.
Ore ake peegelu yiok Enkai naa nikipuo dukuya ninye.
Haleluya. Mnanisikiliza watu wa Mungu eti?
Ang'ae naaning'ito?
Mnanisikiliza watu wa Mungu?
Ang'ae naaning'ito?
Hii ni hotuba yangu ya mwisho, nitarudi baadaye, lakini naomba hata ukisahau kingine chote usisahau maneno haya.
Naa tenirikino pooki bae nirikino kuna naajokito.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Mungu huwa anachagua watu?
Kainyoo peegelu Enkai iltung'anak?
Kuna mambo kama matatu.
Ayieu naimaki imbaa naara uni.
Jambo la kwanza, Mungu huchagua watu kwa ajili ya kusudi lake yeye mwenyewe,
Ore embae edukuya, kegelu Enkai oltung'ani tenkaraki enkipirta enye openy.
sio kwa ajili ya watu, kwa ajili yake yeye mwenyewe.
Mee tenkaraki kewon enye.
Akikuchagua kumtumikia kama mchungaji au askofu, ni kwa makusudi yake yeye mwenyewe,
Tenikigelu Enkai enaa olairritani enaa askofu, naa tenkaraki enkipirta enye openy.
kwa sababu ana kazi ya kukutumia.
Amu keeta Enkai esiai nikias.
Sasa mtihani uko hivi, ni lazima mahusiano yako na Mungu yapime yako namna gani,
Naa inji etiu entemata. Keyieuni neyiolouni ajo kebaa iyie herruet
kwa sababu anakuchagua kwa kusudi lake yeye mwenyewe.
amu kitegelua Enkai tenkipirta enye makewon.
Lakini jambo la pili, Mungu anakuchagua kwa ajili ya nafsi yako wewe,
Kake ore embae eare, kegelu sii Enkai tenkaraki enkorroki ino iyie.
sio kwa ajili ya watu, kwa nafsi yako wewe mwenyewe.
Mee tenkaraki enkorroki ino iyie.
Nafsi ya mtu ambayo imegongana, imeharibika, haipambanui mema na mabaya, hafai kumtumikia Mungu.
Ore enkorrok oltung'ani nemeitooru ntorrok osupati, meidim Enkai ataa tenebo.
Ndiyo maana kipimo cha Mungu ni dhamiri iliyo safi.
Naa ore eyieunoto Enkai naa oltau sidai tedukuya Enkai.
Na huo ndio mtihani wako Josefu.
Naa ina taa entemata ino Joseph.
Jambo la kwanza, Mungu anakuita kwa ajili yake.
Ore embae edukuya pikimpot Enkai tenkaraki ninye.
Jambo la pili, Mungu anakuita kwa ajili ya nafsi yako.
Kimpot Enkai tenkaraki enkorrok ino makewon.
Na jambo la tatu, Mungu anakuita kwa ajili ya watu wake.
Ore ene uni, kegelu Enkai tenkaraki iltung'anak.
Haleluya! Kiongozi ni kwa watu na watu ni kwa kiongozi.
Ore olarikoni naa tenkaraki iltung'anak, ore iltung'anak naa tenkaraki olarikoni.
Fahari ya watumishi wa Mungu ni watu ambao Mungu amempa neema ya kuwachunga.
Ore enchipai oltung'anak lenkai naa tenelo iltung'anak oisho Enkai merrep.
Kwa hiyo kigezo cha Mungu anapomchagua mtu, kwanza anaangalia moyo wako unapowatazama watu uko namna gani.
Ore engelunoto Enkai peegelu oltung'ani, keing'or Enkai ajo amaa tau tening'orita iltung'anak kaji ikununo.
Kwa sababu ukichagua kumtumikia Mungu hautumikii miti wala mawe wala majumba wala pesa ulizonazo,
Amu mikigelu Enkai piisiai isoitok au pee isiayiaki iropiyiani.
unatumikia watu.
Iltung'anak
Swali mbele yako ambalo Mungu anakuuliza, upendo wako kwa watu uko namna gani?
naa enenkikilikuanata kebaa enyorrata ino tooltung'anak?
Huruma yako kwa watu iko namna gani?
Kebaa orng'ur lino tooltung'anak?
Uvumilivu wako kwa watu uko namna gani?
Kebaa orng'iria lino tooltung'anak?
Na kujitoa kwako kwa watu kuko namna gani?
Kebaa tenintau kewon tenkaraki iltung'anak?
Ukifaulu maswali hayo manne, Mungu anakupa neema ya kumtumikia.
Naa tenindip nena baa oltung'anak naa ekincho Enkai empiris nisiayiaki.
Hatujitumikii sisi wenyewe, lakini tunawatumikia watu wa Mungu.
Mikisiayiaki iyiok ate, kake kisiai iyiok iltung'anak.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nini kusudi la Mungu kuchagua viongozi?
Kainyoo entilata Enkai peegelu ilarikok?
Ili kusudi wamtumikie Mungu, watumikie nafsi zao, watumikie watu.
Ee peetum aisiai Enkai, pee eisiai iltauja lenye, pee eisiai iltung'anak.
Nini kusudi la Mungu?
Kainyoo ina enkipirta Enkai?
Kusudi la Mungu ni moja tu, ni kuimarisha ufalme wake hapa duniani.
Ore enkipirta Enkai naa peitasheyie Enkai enkitoria enye tenakop.
Haleluya! Yesu alipoondoka akapaa kwenda mbinguni, alituachia mitume 12.
Ore peelo Yesu alo keper, nepiki oloiteng'en
Hawa wakafanya kazi mahali pao.
neer ele siai
Baadaye akaita watu wengine 120 wakafanya kazi mahali pao.
neitoki apik iltung'anak 120 neer erishata enye.
Roho Mtakatifu alipowajaza siku ya Pentekoste, wakasambaa duniani kote mpaka na sisi tumefikiwa.
Ore tenkolong e Pentekoste neibolo enkop nalulung'a omenepuni metegeluni Enkai.
Lengo lake ni nini?
Kainyoo enkipirta Enkai?
Ni kujenga ufalme wake, ni Kujenga ufalme wake.
Peeshet enkitoria enye, Peeshet enkitoria enye.
Tumeitwa na Mungu kujenga ufalme wa Mungu Usukumani, Umasaini, Uchagani, mahali popote ambapo watu wa Mungu wapo.
Eipotuoki mateshet enkitoria enaa kenare Ore enkop pookin natii olosho.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nini kitatusaidia kujenga ufalme wa Mungu?
Kainyoo naretoki yiok?
Na kwa nini Mungu anataka tujenge ufalme wake?
Naa kainyoo peeyieu Enkai nikishet enkitoria enye?
Nisikilize wewe Joseph, nisikilize.
Nining'oki Joseph.
Nisikilize, achana na hiyo hadithi
Nining'oki.
tafadhali.
Tapala entoki nikigira aimaki.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tumeitwa na Mungu kujenga ufalme wake?
Kainyoo piipoto yiok Enkai mateshet enkitoria enye?
Ufalme wa Mungu umevamiwa.
Ore enkitoria Enkai netijing'akaki.
Mungu anatuita turudishe
Naa keyieu Enkai pee kiyau ina kitoria arrinyoki ninye.
mahali pake.
Aarrinyioki enkitoria Enkai enenkare.
Yesu alipotuachia injili hii, ilikuwa ni injili safi isiyokuwa na mawaa, isiyokuwa na kuongeza ongeza vitu.
Ore peeng'uiki Yesu naa orkilikuai apa orkilikuai sidai lemelejia, orkilikuai lemeeta
Na hata ndio maana akasema katika Yohana sura 16, mimi nikiondoka nitamleta Roho Mtakatifu kwenu
naa ninye peejoki ororei lenkai. Nejo Yesu ore paanalo nanu naisho ntae
awe msaidizi wenu, na yeye atawatia katika kweli yote.
peeku olaretoni linyi. Naa kiteng'en intae ina sipata pookin.
Yesu alipotuachia injili, hakutuachia injili ya chumvi wala mafuta wala udongo wala umande wala ngozi.
Ore peeng'uiki yiok Yesu ele kilikuai, eitu ing'uiki yiok orkilikuai le orkilikuai leila ole nkulupuoni ole ngoleli ole ngoleli
Ilikuwa ni injili ya Roho Mtakatifu ya moto ambayo inafaa kuwasaidia watu wa Mungu wanaolemewa na mizigo.
lengolon oidim atoriko yiok piindim atareto iltung'anak lenkai.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha tuache waheshimiwa wakae kidogo. Naomba mwakaribishe wakae, tuendelee na kazi hii ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Meisisa Olaitoriani.
Kwa hiyo Mungu anapotuita anatutaka turudishe ufalme wake,
Ore piipot yiok Enkai naa peekirinyu enkitoria enye.
turudishe mahali pake, maana injili imevamiwa.
Peekirinyu enkitoria enye arrinyoki ena. Amu ore orkilikuai lenkai etijing'a.
Kila mahali utakapokwenda, injili inayohubiriwa sio hii ambayo Yesu alituachia.
Ore pooki wueji nilo, ore orkilikuai olikiori
Watu wamebadilisha hii injili, wamebadilisha hii injili.
ibelekenyaki orkilikuai lenkai. Ibelekenyaki.
Wanaitumia injili kwa faida zao wenyewe.
Itimiraka iltung'anak orkilikuai lenkai
Wanaleta mafundisho ya uongo ambayo hayamo katika neno la Bwana,
neyau nkiteng'enat elejare nemetii atua ororei.
na wanataka ukubwa kuzidi hata wa Yesu mwenyewe.
Keyieu iltung'anak enkitoo sapuk naleng ene Yesu.
Mungu anapotuita kama maaskofu, kama wachungaji, kama wazee wa kanisa, kama wainjilisti, tuirudishe injili mahali pake, kwenye msingi wa kweli.
Ore peipot yiok Enkai enaa ilasikoki, enaa ilairritak, enaa irpayiani le kanisa, enaa wainjilisti, Ormisingi osipa.
Na injili ya Kristo haina mbwembwe, imesimama na kunyoka.
Naa ore orkilikuai lenkai metorrono. Ororei oirorieki.
Kitu gani kitakusaidia kuihubiri hii injili?
Kayieu nikiretoki ele rorei nilimoki.
Nisikilize. Paulo akimuhusia Timotheo katika Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15
Ore Paulo irorie Timotheo, Timotheo liare ematua 15, nejo kulo rorei,
alisema maneno haya: jitahidi kujionyesha umekubaliwa na Bwana, mtendakazi asiyekuwa
ntodolu ajo ira osinka lemeeta otonyorroyieki,
na sababu ya kutayarika.
osinka lemeeta enaitokorro.
Kuweza kurudisha ufalme wa Mungu mahali pake, lazima ujionyeshe umekubalika na Mungu.
Ore piishuku enkitoria Enkai ene naa piintodolu ajo kitonyorroyie.
Sio watu wa kukubali kwamba umekubalika na Mungu, hapana.
Mee iltung'anak likijoki kitonyorroyie Enkai.
Wewe ujue ya kwamba umekubalika na Mungu.
Lazima piijo iyie openy aatonyorroyie Enkai.
Ukijijua wewe ni nani, nafasi yako katika utumishi, vipawa alivyokupatia Mungu na neema iliyo juu yako, haijalishi nani anasema nini, utasimama katika kurejesha ufalme wa Mungu.
Eniyiolou ajo kara ng'ae, kaa eng'aseta ai tena, kaa kishooroto ai, kaa piris aata. Meyioloi ajo kang'ae najoito lazima piintashe arrinyo enkitoria.
Usipende sifa sana.
Minyorru enkisisa
Ukishahubiri injili ya Kristo kama mimi, mtu akija na kukuambia umehubiri injili safi, askofu umemimina mambo, maana yake anakutakia kifo.
enidip ore peelotu ekiyieu nikirror.
Yohana akasema inanipasa nishuke, halafu yeye ainuliwe.
Nejo Yohana, kenare paitadou nanu peetum Olaitoriani aitadou.
Utakapohubiri injili ya Kristo, watu watakapopona, neema ya Mungu ikiwa juu yako, shuka zaidi, yeye ainuliwe zaidi.
Ore elikioroto lenkai teniyieu Enkai nintadoi kewon peetum Enkai aitadou.
Ndiyo injili tuliyoachiwa na Yesu.
Naa injili hoo yiok Yesu.
Sio unakemea kapepo, mabega yanainuka namna hii,
Mee maiguan olorika nilepu toonyoi abayie ele doinyio.
unanyosha mkono hivi watu wanaanguka, unakwenda unainua mabega namna hiyo.
Ore ake piipotoo iltung'anak nebatata basi nilepie kewon ake
Injili ni sharti tuliyopewa na Yesu.
Mee ina.
Jitahidi kujionyesha umekubaliwa na Bwana.
Ntarripai ajo ira osinka otonyorroyieki.
Maandiko yanasema hivi Wakorintho wa kwanza sura 14 mstari wa 10.
Naa kejo orkigerot. Korindio ilo.
Ziko sauti nyingi sana na zote zina maana.
Ketii irtoiloshi kumok kake meeta tipat.
Na zote zina maana.
Keeta tipat.
Sauti zingine zitakushauri, zitakujia, zitakufuata, zingine za kupotosha, zingine za ukweli.
Keetae iltoiloshi likiutaa nikilotu nikisuj nikiminie irkulie neeta irkulie esipata.
Fuata maneno ya Mariamu alipowaambia watu walipotindikiwa na divai.
Ore ina tasuja ororei le Mariamu na
Katika Yohana sura 2 mstari wa 5. Katika Yohana sura 2 mstari wa 5.
Yohana ematua are. Ematua eile.
Sura 2 mstari wa 5.
Ematua eile.
Lolote atakalowaambia fanyeni.
Ore pookin najoki intae,
Neno la kusikia katika utumishi wetu ni neno la Yesu.
ore ororei lining tiatua ena kisiayiare naa ororei le Yesu.
Watu wana maneno, tena ni mengi, lakini Yesu ana neno.
Keeta iltung'anak irorei naa irorei kumok kake eeta Yesu
Hilo neno ndio litakuvusha.
naa ilo rorei leke
Neno la Kristo limenivusha miaka 40. Leo nimetumikia Yesu.
ore ororei le Yesu laitalang'a ilarin 40.
Nimeanza kumtumikia Mungu nilikuwa na miaka 18, kijana mdogo kabisa.
Ore peitayu aitalaŋa nara orkijanai kiti ataa ilarin 60.
Leo nina zaidi ya miaka 60. Neno la Kristo limeniongoza, limenipatia mahitaji yangu yote.
Ore ororei le Kristo aishoo mpalai ainei pookin.
Mimi sio omba omba, sijapiga hodi kwa mtu kuombeleza kitu, sijaenda kwa mtu kumwinamia kwa chochote.
Mara olaomoni matoito enkaji oltung'ani gilaki
Yesu mfalme amenishikilia.
aibung'a Olaitoriani toning'o
Nilisikia neno lake, nikalifuata na nikashika barabara hiyo.
nisuj nasuj ina oitoi.
Mwanangu Josefu, nakuhusia, lolote atakalokuambia
Enkerai ai Yosefu aisho. Ore pookin nikijoki Olaitoriani taasuj ilo rorei.
fuata neno hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili,
Ore embae are,
Timotheo wa pili sura 4 mstari wa 5.
Timotheo liare
Mwanangu Timotheo, fanya kazi ya mhubiri wa Injili.
nejo taasa esiai elikioroto naa Paulo ogira aliki
Paulo anamuhusia Timotheo, Bishop Sekelo anamuhusia Josefu.
naa Bishop Sekelo olikito Joseph taasa esiai elikioroto.
Fanya kazi ya mhubiri wa Injili. Usitekwe na mitego ya maneno ya majungu na porojo.
Mincho kimbung'i irresheta loororei le porojo.
Shikilia kazi ya mhubiri wa Injili.
Mbaiki esiai elikioroto.
Unapokuwa askofu, leo mimi ni askofu miaka 21.
Ataa nanu askofu larin 21.
Katika miaka yangu ya kuwa askofu miaka 21, nimesikia maneno mengi sana.
Ore too larin 21 lara askofu natoning'o nkirorot
Na watu wengi wamejaribu kunitoa katika reli ya kumtumikia ili niingie katika reli nyingine tofauti.
keyieu aitaa iltung'anak tenkoitoi Enkai paapik enkoitoi naa kimayiolo naa ekifit naa ekiwadisi nemesipa
Watu wameniletea majungu, watu wameniletea fitina, watu wameniletea hadithi za ovyo, na hata kuna watu wengine waliniahidi vyeo vikubwa ili niachane na kazi ya Bwana.
naa ekini kulikae ang'as esiai Enkai kake taata esiai elikioroto.
Lakini nimeshikilia kazi ya mhubiri wa Injili. Shikilia kazi ya mhubiri wa Injili.
Toiki esiai elikioroto.
Punguza mambo mengine.
Ntong'o kulie tokitin.
Na baba askofu haendi kula karanga na mahindi sokoni hapo Kilimahewa.
Ore baba askofu melo anya karanga orpaek te Kilimahewa.
Nyama choma nyumbani kwako na maziwa kunywa nyumbani kwako.
Inosa nkiri napejo tenkang naa ore kule tooko tenkang.
Ukishakuwa askofu ni cheo cha heshima, itakulazimu kuacha baadhi ya mambo ili ufate baadhi ya mambo.
Ore piaku askofu naa eng'aseta Enkai. Keetae intokitin ning'uaa piisuj nkulie tokitin.
Ulishamuona mheshimiwa waziri anakula nyama barabarani?
Eniaduo orwaziri
Au ulishamuona mheshimiwa huyu aliyekuja anacheza bao center hapa anasema, ah, sawa, nimekushinda, nimekushinda.
itadua olowaziri olotu aosh orbao te senta ang'or
Stupid. Hayo sio mambo ya mtu ambaye ana cheo ambaye umeaminiwa na jamii.
mee oltung'ani oota eng'asiata nena.
Jitambue, jiheshimu, simama katika barabara yako.
Tayiolo kewon, ntaai enyita kewon, ntasho teng'asiata ino.
Hapo ndipo watu watakuheshimu.
Naa inakata kianyit iltung'anak.
Unajua heshima sio ya kutaka.
Ore enkanyit naa iyieu naa ekincho iltung'anak naa wenkai torkuak lino.
Heshima unapewa na watu na Mungu kwa mwenendo wako. Si ni kweli watu wa Mungu? Biblia inasema kwamba watu wengine na wakusifu,
Naa kesipa naa nchoo kulie tung'anak kiisis.
sio kinywa chako wewe.
Miisis kewon.
Hubiri kazi ya Injili.
Toliki iyie ororei lenkai.
Mungu amekuita hapa Mundarara sio kwa sababu ya kuvaa taji na kofia na majoho tutakayokuvika.
Naa ekimpot Enkai te Mundarara. Mee tenkaraki piinchop enkofia oljokoi lekinchopo.
Hayo mambo ni subsidiary, hayo ni mambo nyongeza.
Ore nena naa ntokitin mponeta ake.
Hiyo ni supplement, hayo ni mambo ya kuongeza.
Nkuti tokitin nena naoponi ake.
Kofia sawa, joho sawa, mkanda sawa, kofia sawa, Injili kwanza.
Sidai enkofia. Joho ina sidai. Sidai enkofia. Kake orkilikuai ole dukuya.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Fanya kazi ya mhubiri wa Injili.
Taasa esiai elikioroto.
Ukifanya kazi ya mhubiri wa Injili,
Enias esiai elikioroto,
hata wasiokupenda wanakuja kwako.
ata lemikinyor neponu enitii.
Historia ya dunia inasimulia hivi.
Ore historia enkop naa
Masomo ya kwanza kabla ya kuja masomo ya sayansi, ya hesabu, ya fizikia, yalikuwa ni masomo ya Mungu.
ore somoi le dukuya eton eitu eponu ore hesabu efisikia naa rorei ledukuya, theolojia ledukuya.
Theolojia, theolojia. Maana theolojia ni neno la Mungu lililobeba masomo yote.
Ore maana e theolojia ororei lenkai enapita ntokitin
Hakuna mtu anayesomea hekima chuo kikuu.
naa ore hekima
Hakuna mtu anayesomea busara chuo kikuu.
meeta oltung'ani oisumare
Hakuna mtu anayesomea ufahamu chuo kikuu.
meeta oltung'ani oisomea embolokinoto te chuo kikuu.
Lakini hiki kitabu cheusi kinatoa majibu ya mambo hayo.
Kake ore ena kitabu naa kitau oleka pooki toki.
Utakaposimama katika kazi ya Injili, hata hawa viongozi wote wa serikali watakuja kutafuta busara kwako.
Ore ake piisum ororei lenkai ata kulo arikok le serkali neponu aing'aru
Hawa ni watu wa kuombea sana, tuwaombee viongozi wetu hawa.
naa ore kulo naa iltung'anak ooponoki ilarikok naa keeta ntemeta kumok
Wana mitihani mingi, na mbele yao siku zote kuna neno la hukumu.
naa ore pooki kata naa ketii ororei le naa keponu dukuya nejo
Watu wataletwa mbele zao wahukumu kwa hukumu ya haki. Je, wakishikia mwisho wa kuhukumu wanaenda wapi?
amaa tenibwanaka entito ai naa kenare peeponu
Wanapaswa kuja kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanapaswa kuja kwangu.
naa kenare peeponu ena ore nanu naa Mwanza amanya
Mimi ninaishi Mwanza, ni mwenyekiti wa kamati ya amani ya viongozi wa dini
naa nanu ormwenyekiti lenkamati eseriani telo jiji le Mwanza.
katika jiji letu la Mwanza. Kwenye ofisi yangu, bahati nzuri karani wangu yuko hapo, muulize ni wageni wangapi wa serikali wameingia ofisini kwangu.
Ore tenkopis naa ketii naa itiakaki kelarikok aja
Makumi kwa makumi.
nejo maelfu
Yawezekana wana ofisi nzuri kuzidi hata ofisi ya kwangu, lakini yawezekana wanaona ya kwamba huyu baba tukimwendea kuomba ushauri kutoka kwake, kwa sababu anaongozwa na Mungu, ana busara za Mungu, kuna neno la kuponya mioyo litatoka kwake.
akeponu oleng. Naa telelek enetii ele papa naa keeta ororei ooshet iltauja lang nitagol nishiunye yiok naa ketii ilo barabara
Simama katika barabara hiyo, na Mungu atakusaidia sana. Utasaidia watu wengi, utasaidia serikali yetu katika eneo hili la Mundalala, utasaidia serikali yetu hapa Arusha na mahali pengine.
naa ekiret Enkai kiret serkali tenakata kiret serkali ang e Arusha ore pooki wueji.
Lakini neno la hekima, busara, bidii, ufahamu ndilo litakuongoza,
Kake ore ororei leng'eno wenkanyit orng'iria ninche likirikoo
na yote yamefungwa katika neno la Injili.
naa ketii atua ororei lelikioroto.
Bwana Yesu asifiwe sana. Usitafute mapato ya aibu.
Ming'aru dupoto enkorrok
Ridhika na kile ambacho Mungu anakupatia.
ntirring'ai ina
Simama katika kweli ya Mungu.
ntashei tele supat Enkai
Usichukuliwe na upepo wa mafundisho ya uongo.
mikinapaa siwuein intasheki ororei lenkai
Isimamie Injili ya Kristo tuliyopewa na Yesu, na hii itakuvusha katika milima yote.
naa ekintalang ena tooldoinyio
Jenga moyo wa msamaha.
noto oltau lempolikinoto.
Askofu ni muunganishaji wa watu wote.
Ore asomu naa oltung'ani oitum iltung'anak
Warehemu wale waliokukosea, wakaribishe hata wana wapotevu, kula meza moja pamoja na wao, nyosha mkono wako wa rehema ushike mabega yao,
tapaliki leniutie torinyu lelo oibakibaki nnasa endaa tenebo ntorioi enkaina orng'ur imbung'a ronyi lenye naa ikordu iltauja.
au utaokoa roho zao. Haleluya! Maneno ulionipa nimewapa watoto wako, sijasaza jambo lolote.
Ore irorei likinchoo naa kaishoo ninche. Meetae toki natopono.
Roho Mtakatifu umenisemesha maneno haya nikiwaaga watoto wangu hapa Mundalala
Nkiyeng'eta Enkai kirorie nanu kulo rorei. Agira aitanap inkera ainei emuntara
na kiongozi wote nayemsimika leo.
o tenebo olarikoni lang amayian taata.
Yesu, Yesu mwema, msaidie mtumishi wako atakapoanza kuthibitishwa na kuwekwa kwenye kiti, neema yako iwe pamoja na yeye na umati wote utakaoshuhudia akiwekwa kitini,
Olaitoriani supat, taretoki osinka lino. Ore ake peetisipari nepiki orng'asata netii empiris tenebo ninye. Naa ore ele osho duake egirai aapikaki ena ng'asata naa itareto metoomonoki.
wasaidie waendelee kumwombea. Sante Roho Mtakatifu, sante Roho Mtakatifu.
Ashe oltau sinyai, ashe oltau sinyai.
Ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru, na watu wa Mungu waseme amen.
Naa tenkarna e Yesu. Nejo pooki amen.
Naomba tuketi sasa.
Yesu, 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 uinuliwe. Yesu, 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 uinuliwe. Mwana wa Mungu, Yesu, Yesu,
Na apostoliko. Askofu ameitwa kuwa mmoja wa mitume katika kueneza ufufuo wa Kristo na kufafanua Injili na kushuhudia ukuu wa Kristo kama Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme.
Umeitwa kulinda imani, umoja na nidhamu ya kanisa, kuhudumu na kuongoza ibada ya sakramenti ya Agano Jipya, kuweka wakfu makasisi na kujumuika kuweka wakfu maaskofu, na kuwa mchungaji mwaminifu katika mambo yote, na kuwa mfano bora kwa kundi zima la Kristo.
Pamoja na maaskofu wenzio utashiriki katika uongozi wa kanisa ulimwenguni mote. Urithi wako ni imani ya mababa, manabii, mitume na wafia dini na wale wa kila kizazi waliomtazamia Mungu katika tumaini. Furaha yako itakuwa kumfuata yeye aliyekuja, si kutumikiwa ila kutumika na kutoa uhai wake uwe fidia kwa wengi.
Nakuuliza Danieli Joseph, je, una uhakika kuwa Mungu amekuita katika kazi ya uaskofu?
Ndiyo, nina hakika.
Utakubali wito huo na kutimiza imani hii kwa kumtii Kristo?
Nitamtii Kristo, nitamtumikia katika jina lake.
Utakuwa mwaminifu katika maombi yako na kusoma maandiko matakatifu ili upate nia ya Kristo?
Ndivyo nitakavyofanya, kwa kuwa yeye ni msaada wangu.
Je, utatangaza kwa ujasiri na kufafanua Injili ya Kristo, ukiangazia akili na kuchochea ufahamu kwa watu wako?
Ndivyo nitakavyofanya kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Kama kuhani na mchungaji, utawatia moyo na kuwaimarisha wote waliobatizwa katika vipawa na huduma zao, ukiwastawisha kutokana na utajiri wa neema ya Mungu, ukiwaombea bila kukoma na kusherehekea pamoja nao sakramenti ya wokovu wetu.
Ndivyo nitakavyofanya kwa jina la Kristo, nikiwa mchungaji na askofu wa nafsi yangu kwanza.
Utalinda imani, umoja na nidhamu ya kanisa?
Ndivyo nitakavyofanya kwa upendo wa Mungu.
Utashirikiana na maaskofu wenzako katika serikali ya kanisa lote. Utaimarisha wazee na kushauriana nao. Utawaongoza na kuwatia nguvu makasisi na mashemasi na wainjilisti wote wanaohudumu katika kanisa.
Ndivyo nitakavyofanya kwa neema niliyopewa.
Utakuwa na rehema kwa wote na kuonyesha huruma kwa maskini na wageni na kuwatetea wale wasiokuwa na msaada?
Ndivyo nitakavyofanya kwa ajili ya Kristo Yesu.
Naomba tusimame wote tafadhali.
Joseph Malulu Ole Morongo, kwa kupitia ahadi hizi mbele ya Mungu ulizoziweka kulitumikia kanisa lake katika kazi ya askofu. Kwa hiyo tunakuita mteule uliyechaguliwa kuwa mlinzi wa imani ya kanisa. Sasa tuongoze katika kukiri imani hiyo.
Tunamwamini Mungu mmoja,
Baba
Mwenyezi,
Muumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Tunaamini Mungu mmoja, Yesu Kristo, mwana pekee wa Baba, mwana wa milele, yeye asiyeumbwa, nuru kutoka katika nuru, Mungu kutoka katika Mungu, Mungu kweli kutoka katika Mungu kweli, mzaliwa ambaye hakuumbwa, yeye ambaye ni moja na Baba. Katika yeye vitu vyote viliumbwa. Yeye aliyeshuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu na kwa wokovu wetu, alitungwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akafanywa kuwa binadamu, Alisulubiwa kwa ajili yetu zamani za Pontio Pilato, akafa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka kama yanenavyo maandiko matakatifu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Atakuja tena kwa utukufu, kwa hukumu walio hai na waliokufa, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Tunamwamini Roho Mtakatifu, Bwana mtoa uzima, yeye atokaye katika Baba na Mwana, yeye anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, yeye aliyenena kwa vinywa vya manabii. Tunaamini kanisa moja Katoliko na Apostoliko. Tunatambua ubatizo mmoja wa ondoleo la dhambi. Tunatazamia kufufuliwa kwa wafu na uzima wa ulimwengu ujao. Amen.
Tafadhali mkae na askofu mteule usonge upige magoti hapo.
Usinipite Mwokozi, unisikie, unapozuru wengine, usinipite. Yesu, Yesu, unisikie, unapozuru wengine, usinipite, pita ja rehema una zama magoti napiga pale ini
Naomba niite watu wawili wakuje karibu hapa waombe. Usimike itabidi.
unisikie unapozuru wengine. Amen.
Yesu, wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba yetu. Tazama ilivyokupendeza kumuita mwanao Joseph kuwa mtumishi wako katika daraja kubwa la uaskofu. Baba, katika jina la Yesu tunamwombea neema yako iwe pamoja naye, umlinde na kumtunza Bwana. Tunamkabidhi mikononi mwako Bwana, maana silaha za vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali vina uwezo katika ulimwengu wa roho. Tunamkabidhi kila silaha ambayo Bwana Mungu wa rehema umeitamka, ambayo Baba itamwezesha katika kukutumikia na kuujenga ufalme wako. Ninaiombea familia yake Bwana, mke wake pamoja na watoto wake Bwana Mungu, ukawape neema, neema yako ikawe juu yao katika jina la Yesu. Ninaliombea kanisa la Mungu Baba mtakatifu, Mwokozi mwenye huruma, kanisa lako e Bwana likajengwe katika msingi wa heshima, hekima na imani. Baba ukaonekanie Bwana, tunakutukuza kwa sababu wewe ni mwaminifu mno. Asante Yesu kwa sababu umetenda. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa ukuu wako. Lihimidiwe jina lako, litukuzwe milele na milele. Ni katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Asante, endelea wewe omba.
Mungu mfalme mkuu utawalaye asiyekuwa na mwingine juu yake, tunakushukuru kwa ajili ya askofu huyu ambaye Bwana anapokea nafasi ya uaskofu siku ya leo. Asante kwa ajili ya familia yake wanaoungana pamoja naye kwa ajili ya ufalme wako na maaskofu wote wanaomsimika.
Tunapokea neema yako na kusudi lako lipate kutimia hapa duniani na hata katika kanisa linalotuzunguka na hata katika maeneo haya. E Bwana, funike katika jina la Yesu Kristo, mzunguke katika kila eneo na malaika wako wapate kumzunguka kila wakati na kila hatua atakapokanyaga. Mungu mtangulie. Asante kwa sababu Mungu, kusudi lako na mapenzi yako mahali hapa itakuja kudhihirika ya kuwa wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu nimekushukuru. Amen.
Amen.
Asante.
Msomaji wa liturujia, litania.
Mungu Baba, Mungu wa milele usiyeonekana, Mungu katika utatu wa milele wa Mwana pamoja na Roho Mtakatifu, watatu katika mmoja.
Utatu Mtakatifu utusikie.
Mungu wa milele, mfalme mwenye nguvu, tunakuletea upendo wetu. Sifa zako zasikika ulimwenguni kote.
Sisi ni wako e Utatu.
Kristo Bwana wa maisha na nuru, mtawala juu ya nyota, chemchem ya utukufu wa milele.
Tunakuabudu wewe Yesu.
Bwana mwenye nguvu, tunakuhimidi. Tunatambua uwepo wako, tunahisi na kujua kuwa wewe upo karibu.
Ahadi zako tunazishika.
Ingawa hatuwezi kuona uso wako kama zamani katika Galilaya, kwa nguvu ya imani tunakuabudu.
Daima Bwana upo.
Tumesikia kwamba baba zetu juu ya vipawa ulivyovitoa kwa mkono wako, tumelihakikisha neno lako takatifu.
Tumiminie vipawa vyako.
Ingawa umbo lako limetoweka duniani, mitume wako wametukabidhi baraka ya sakramenti.
Uwe kwetu hiyo baraka.
Uwezo huu tunaotoa sasa, tunaomba uimarishe mikono yetu. Mimina nguvu zako kupitia kwetu leo, tunaomba.
Tusikie Bwana Mtakatifu.
Miguuni pako tunapiga magoti, Mfalme, tukiomba kwa ajili ya mtumishi wako, mjaze moyo wake na shauku takatifu.
Katika huduma yako Yesu. Wewe ni kichwa cha kanisa, mfunike kwa nguvu zako za kiungu, aweze kuongozwa kwa pendo lako.
Bwana Mtakatifu utusikie.
Aunganishwe nawe katika kifungo cha uungu. Huyu askofu aondokane na mambo ya ulimwengu na awekwe huru
Kwa nguvu zako e Yesu.
aweze kusimama mbele ya uso wako amejazwa na upendo na neema ya mbinguni. Mjalie nafasi pamoja na watakatifu wako.
Karibu nawe Bwana na Mwalimu.
Tunakusihi usikie maombi yetu. Mbariki na mtumishi wako aliyelala kifudifudi hapa, mshike katika tuzo la upendo wako.
Utatu Mtakatifu utusikie.
Sikia watumishi wako wanapokuomba, msaidie mteule wako leo na ukambariki yeye, ukamtukuze siku zote.
Utatu Mtakatifu utusikie.
Mimina pendo lako la huruma yako kwa wingi juu ya mteule wako aliye tayari, mbariki na umtukuze yeye na umuweke wakfu.
Utatu Mtakatifu utusikie.
Mungu Baba usiyeonekana, Mungu Mwana wa milele na Roho Mtakatifu watatu katika mmoja.
Sisi ni wako e Utatu. Bwana, uguswe na maombi yetu, mtie mafuta mtumishi wako kwa ukamilifu kwa neema ya kikuhani, umbariki na nguvu za kiroho katika utajiri wote kwa kazi na huduma ya askofu. Tunaomba haya yote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
To chaplain.
Msimame sasa.
Chaplain wako.
Wa Wakulete kiti.
Kwaya iko tayari, wimbo wimbo.
Leta kiti hapa.
So,
Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema zote na Mungu wa faraja zote, uishie mbinguni huku ukiangalia kwa huruma juu ya kile kinachonyenyekea, unavijua vitu vyote kabla havijakuwepo. Bado kwa neno na neema la neema ulianzisha mpango kwa kanisa lako. Tangu mwanzo uliwachagua uzao wa Ibrahimu kuwa taifa lako takatifu, ukianzisha utawala wa makuhani na hukuacha patakatifu pako bila wahudumu wa kukutumikia. Tokea kuumbwa kwa ulimwengu umependezwa kupewa sifa na wale uliowachagua.
Kwa hiyo sasa mimina juu ya mteule wako huyu Joseph nguvu itokaye kwako, Roho
juu ya Josefu, nguvu itokayo kwako,
Roho uliyempatia mwanao mpendwa Yesu Kristo,
inayotawala uliyompatia mwanao mpendwa Yesu Kristo.
Roho ambaye yeye aliwapa mitume watakatifu ambao walianzisha makanisa kila mahali kuwa hekalu la utukufu wako usiokoma na sifa ya jina lako.
Roho ambaye yeye aliwapa mitume watakatifu ambao walianzisha makanisa kila mahali kuwa hekalu la utukufu wako usiokoma na sifa ya jina lako.
Baba, unajua mioyo yote, umemchagua mtumishi wako Joseph kwa kazi ya uaskofu, aweze kuwa mchungaji wa kundi lako na kuhani mkuu asiye na lawama mbele zako, akikuhudumia mchana na usiku kwa Roho ambaye hutoa neema ya ukuhani mkuu. Umjalie uwezo wa kusamehe dhambi kama ulivyoamuru, kuweka huduma mbalimbali kama ulivyoagiza, na kufungua kila kifungo kwa mamlaka uliowapa mtume wako, aweze kukupendeza wewe kwa upole wake na usafi wa moyo, akitoa sadaka ya manukato kwako katika Kristo Yesu mwanao. Katika yeye utukufu na nguvu na heshima ni vyako pamoja na Roho Mtakatifu, sasa na hata milele.
Amen.
Haya, asante.
Kinachofuata, anawekewa mafuta sasa rasmi kama kiongozi askofu, anawekewa mafuta kichwani, mafuta ya ukuhani, na mikono yake imefungwa. Yeye anakuwa ni mfungwa wa Kristo.
Joseph, Mungu amekuleta kushiriki ukuhani mkuu wa Kristo, na amiminie juu yako mafuta ya siri ya upako na akupe wingi wa baraka za kiroho katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Mikono hii ipakwe mafuta ya utukufu na karismu ya utakatifu kama sakramenti
No, kama Samuel.
Na kama Samuel alivyomtia mfalme Daudi mafuta kuwa mfalme wa nabii na nabii. Kwa hiyo mikono hii ikamilishwe kwa kutiwa mafuta katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Na ufungwe katika utimilifu na baraka za kiroho. Chochote utakachobariki kitabarikiwa, na chochote utakacho kilahani kuwa kimelahaniwa. Umewekwa wakfu kwa Bwana aliye juu. Tambua hili na tembea daima katika upendo, ufanyike baraka katika jamii, nuru na maisha yake Yesu Kristo.
Amen.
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 Joseph, pokea Injili, Biblia hii, na uhubiri neno la Mungu kwa uvumilivu usiokoma na mafundisho halali.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Sasa ni tendo la kuvishwa pete ya kiaskofu.
Tunaweka pete hii, e Bwana, katika kidole cha Askofu Joseph kama muhuri wa utii, kwamba kwa imani na upendo atamlinda bibi harusi wa Mungu ambaye ni kanisa lako.
Anavikwa pete.
Pigia Yesu makofi.
Amen. Kipindi cha kuvikwa msalaba sasa wa kiaskofu.
Joseph, tunaweka msalaba huu, e Bwana, kifuani mwa Askofu Joseph, aungane nawe katika sadaka yako.
Amen. Sasa ni kipindi anavikwa stola. Stola, dalili ya kufungwa nira katika utumishi. Baadaye atavikwa chesbo,
Haiko hapo kaya
atavikwa chesbo, vazi la juu la kiaskofu.
hata stola iko nje ya stola. Stola imewekwa ndani. Utasoma kama tumetia vyote.
Sasa anavikwa chesbo, vazi la juu la kikuhani. Baadaye anavikwa sasa kofia au maita.
Pigia Yesu makofi.
Amina. Hii ni chapeo ya wokovu.
Tunaweka chapeo ya ulinzi na wokovu, e Bwana, katika kichwa cha Askofu Joseph, askari wako, ili uso wake utakapoumbwa nayo na kukipa kichwa chake silaha kuwa kama mapembe ya maagano mawili yatakayoonekana kuwa vitisho kwa maadui wa ile kweli, ili kwamba aweze kuwa adui yao mwenye nguvu kwa ajili ya neema yako Mwenyezi Mungu, ambaye neno lako lilisababisha uso wa Musa Kung'aa kwa kuangaziwa na pembe zilivyokuwa ziking'aa kwa uzuri wa kweli yako, na ulivyoamuru taji kuwekwa juu ya kichwa cha Harun kuhani wako mkuu. Na Bwana akuvike vazi la mbinguni na silaha za siri za kiroho, akupambe kazi za haki na kukupa uzuri wa vipawa vya uadilifu, ili kwamba kila dai au mawaa uweze kulisha, uweze bila dai au mawaa uweze kulisha kondoo uliokabidhiwa kwa heshima yako kwa kicho cha Mungu na utakatifu wote milele milele.
Amen. Bwana asifiwe. Kwa kawaida mimi ndio nilikuwa kiongozi wa dayosisi hii nikitumia fimbo hii. Hii ni fimbo yangu ya uaskofu ambayo ninaitumia kuchunga dayosisi ya Lake Victoria, mahali ambapo ni askofu. Lakini pia nilikuwa naitumia kuchunga eneo hili la Mundarara kabla ikiwa dayosisi teule. Nilikuwa natumia kuchunga kule Simanjiro Terati kabla haijawa dayosisi. Sasa hii fimbo yangu mimi ninaishusha na kuifungua, na baadaye itapandishwa fimbo ya Askofu John Joseph. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba ifunguliwe fimbo. Fimbo yangu inafunguliwa sasa. Fimbo
Ejo taa ketadoyie eng'udi enye peetum ena ng'udi nkae ailepu e Joseph.
hii inamaanisha kwamba enzi ya utawala wangu kama kiongozi wa eneo hili umefikia hapa mwisho.
Naa kitodolu ninye ena ajo ore ena siata ai erikore ena askofu lena diocese etabaita mwisho.
Ninaweza kuja hapa kama kiongozi wa Tanzania,
Kalotu ake nena olarikoni kitok le Tanzania,
lakini maisha ya siku, uongozi wa siku kwa siku wa diocese hii ya Ruby, ukanda wa Ruby ni juu ya Joseph.
kake ore olarikoni lena diocese olchamba o Ruby naa Joseph.
Fimbo ya uwezo ambayo Yesu Kristo Bwana aliyoituma kutoka Sayuni iweze kutawala juu ya maadui wako, akulishe wewe mwenyewe na kupitia kwako awaongoze wale wote utakaowalisha. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Mungu wetu mwema, Baba mtakatifu, mfalme wa Israeli, asante kwa sababu ya neema yako ya ajabu. Asante kwa sababu umetulinda Bwana na ukatufikisha siku ya leo. Asante kwa sababu ya mtumishi wako ambaye Bwana amesimama mbele yako na kufanya kazi yako sawasawa na mapenzi yako. Ee Mungu, naombea kibali juu yake, neema, baraka, kwa sababu wewe ni Mungu unastahili kuinuliwa kila wakati. Asante Baba kwa sababu ya kazi hii njema ambayo Bwana umeleta mbele yetu. Mungu, tunapokea kwa mikono yetu miwili kwa sababu wewe ni Mungu ulitupatia. Asante kwa sababu ya mtumishi wako, naweka mikononi mwako, maana wewe ni Mungu mwema. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Asante. Asante. Haya, soma watu hapo, wengine wanakuja.
Baba Mungu mtakatifu, mfalme wa Israeli, asante kwa sababu watumishi wako, baba zetu maaskofu, asante kwa sababu ya kazi ambayo umeweka mikononi mwako na mikononi mwao Bwana. Tuna kila sababu ya kukushukuru, maana wewe ni Mungu kwa jinsi ambavyo umewatumia katika kazi yako. Wabariki mfalme wa amani, wazidi kukuona wewe na kukutumikia katika maisha yao. Wape maisha marefu ili Mungu waweze kuona neema yako ya ajabu. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Mfalme mwema, mtakatifu, Mungu wa Israeli, kila sababu ya kurudishia sifa na utukufu, maana unastahili. Asante kwa sababu ya wajali wako Watumishi wako ambao Bwana wanatumia kila wakati kwa ajili ya kazi yako. Ee Mungu, ninaomba baraka juu yao, neema Mungu na ulinzi wa ajabu kwa ajili ya maisha yao. Endelea kuwaonekania, endelea Bwana kuwapigania katika maisha yao, maana wewe ni Mungu mwema. Endelea kuwalinda, endelea kuwatunza kama jinsi ulivyosema katika kitabu cha Kutoka mlango wa 9 mstari wa 16 kwamba nalikuacha wewe ili unitumikie. Bwana, waache katika maisha mengi ili wakutumikie wewe. Asante Mfalme, maana wewe ni Mungu mwema. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba.
Amen.
Mungu wetu mtakatifu, mfalme wa amani, asante kwa sababu ya mtumishi wako. Mungu, ninaweka mikononi mwako hata saa hii ambapo Bwana anamalizia kufanya kazi yako uliowatuma mahali hapa. Ee Mungu, ukawatangulie na ukawalinde Bwana. Jali familia yake. Ee Mungu, endelea kuinua, endelea Bwana kumbariki, maana wewe ndiye tegemezi letu. Mungu wetu mfalme wa amani, ninaweka mikononi mwako pamoja na familia yake. Mungu ukamtunze, Mungu ukamjalie na Mungu ukamuongoze katika kazi yako. Na ni katika jina lako Yesu nimeomba, amen.
Amen.
Mfalme wa amani, Mungu mwema, mtakatifu wa Israeli, asante kwa sababu ya mtumishi wako. Bwana, umemiminia mafuta juu yake kwa ajili ya kazi yako. Ee Mungu, ninakubariki na ninalibariki jina lako kwa ajili yake. Mungu, endelea kumbariki, endelea kumpa kibali, endelea Bwana kumbariki katika maisha yake na umuongoze, maana wewe ni Mungu usiyeshindwa na hakuna jambo lolote lililo gumu mbele yako Bwana. Naweka mikononi mwako yeye pamoja na familia yake. Ee Mungu ukamtunze, Ee Mungu ukambariki. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba, amen.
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 Pigia Yesu makofi.
Mungu awe nanyi.
Awe pia na roho yako.
Inueni mioyo yenu na tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Twainua kwa Bwana. Haki kushukuru na kumtukuza.
Ni jambo la haki jema na la furaha kuwa wakati wote na kila mahali kumshukuru Mungu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi. Kwa hiyo tunakusifu wewe tukiungamanisha sauti zetu na malaika na makerubi pamoja na jeshi lote la mbinguni ambalo milele huimba wimbo huu na kutangaza utukufu wa jina lako. Tushirikiane wote. Mtakatifu, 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 Bwana Mungu mwenye nguvu na mwenyezi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Hosana palipo juu. Abarikiwe yeye ajaye katika jina la Bwana. Hosana palipo juu. Bwana mtakatifu na mwenye rehema, kwa upendo wako usio na kikomo ulituumba kwa ajili yako, na tulipokuwa tumeanguka katika dhambi na kuwa watumwa wa dhambi na mauti, wewe kwa huruma yako ulimleta Yesu Kristo mwana pekee wa milele kushiriki asili ya ubinadamu wetu, kuishi na kufa kama mmoja wetu, kutupatanisha na wewe Mungu Baba wote. Alitandaza mikono yake msalabani, na kwa kujitoa mwenyewe kwa kutii mapenzi yako, sadaka kamili kwa dunia yote. Na kwa hiyo Baba, ambao tumeokolewa naye na kufanywa viumbe wapya kwa maji na kwa Roho Mtakatifu, sasa tunakuletea zawadi hizi. Uzitakase kwa Roho wako Mtakatifu ili ziwe mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye usiku ule aliotolewa kwa mateso na kifo chake, Bwana wetu Yesu Kristo alitoa mkate, akisha kuubariki akawapa wanafunzi akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu utolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe cha divai, akisha kushukuru aliwapa wanafunzi wake akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndio damu yangu ya agano jipya imwagikayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa kunikumbuka mimi. Kwa hiyo tunatangaza maajabu ya imani yetu sote. Kristo amekufa, Kristo amefufuka, Kristo atakuja tena. Tunashangilia kumbukumbu la wokovu wetu, e Baba, kwa sadaka na shukurani, tukikumbuka kifo chake, ufufuo na kupaa kwake. Tunatoa zawadi hizi Uzitakase kwa Roho wako Mtakatifu, ili kwa watu wako hawa ziwe mwili na damu ya mwanao Yesu Kristo, chakula kitakatifu, kinywaji kipya na maisha yasiyo na kikomo kwake. Ututakase pia ili kwa uaminifu wako tuweze kupokea sakramenti yako takatifu na tukutumikie katika umoja, kiasi na amani. Na siku ya mwisho tulete pamoja na watakatifu wako katika furaha ya ufalme wa mbinguni. Tunaomba haya yote kwa kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, kwa yeye, katika yeye na ndani yake yeye, kwa umoja wa Roho Mtakatifu, heshima na utukufu ni wako Baba mwenye enzi, sasa na hata milele. Amen. Tushiriki wote kusema sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi duniani kama mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Haleluya! Yesu Pasaka wetu amekwisha kutolewa kwetu, kwa hiyo na tusherehekee karamu yetu. Haleluya! Zawadi ya Mungu kwa watu wa Mungu. Basi na tuikaribie meza hii takatifu kwa imani, tule mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo na kunywa damu yake aliyoimwaga kwa ajili yetu. Kwa hiyo pokeeni kwa kumbukumbu ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili yenu, mleni yeye mioyoni mwenu kwa imani na shukurani. Mwili wake Kristo ukulinde mwili na roho hata uzima milele. Amen. Na damu yake Kristo ikulinde mwili na roho hata uzima milele. Ila damu yake Yesu. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya familia hii ya kikuhani, na kipekee tukikushukuru sana kwa maisha ya Askofu Joseph. Umemwingiza katika kiti na katika nafasi ya uaskofu siku ya leo kama kiongozi wa dayosisi yetu ya ukanda wa Rubi. Umbariki na kumsaidia yeye pamoja na mama. Kipekee tunamwombea mama na familia yote kwa ujumla. Wabariki na kuwalinda na kuwatetea. Wao watakuwa ni msaada mkubwa kwa askofu anapokata tamaa. Wao watakuwa ni watu wa kwanza kujua. Watakuwa na nafasi ya kumtia moyo na kumwombea akiwa nyumbani, lakini kwa pamoja watayashinda majaribu yote ya kihuduma na majaribu ya kawaida. Tunawaweka katika mikono yako Mungu, wabarikie na kuwalinda na kuwatetea na kuwahifadhi dhidi ya makucha mabovu kabisa ya adui shetani. Mtu yeyote ambaye atakuwa na nia mbaya katika familia hii ashindwe kabisa katika jina la Yesu. Akiingia kwa njia moja atawanyika kwa njia saba, sawa sawa na neno lako. Tunawabariki na kuweka katika mikono yako kupitia jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Hongereni, hongera mama.
Mama salimie tu kabisa ndio.
Hongera mama, hongera binti, hongera sana.
Asante. Ninayo furaha moyoni sana.
Aata enchipai oleng toltau.
Hii siku imeni sijui nisemeje, lakini hii siku imenisonga sana.
Etejo mayiolo ajo kaja kake aitinyikayie ena olong oleng.
Hii siku yani imenibana katika maisha yangu, sijawahi kupata siku ambayo imenibana kama siku ya leo.
Etejo ore enkolong nanoto ewueji naitirrishaka naa ena.
Lakini nashukuru Mungu kwamba nimefika salama.
Kake aisho Enkai enashe amu atabaikia teseriani.
Na ndio maana ninamshukuru Mungu.
Naa ninye paishorita Enkai enashe.
Ni heshima yangu mbele za Mungu.
Enkanyit ai tedukuya Enkai.
Heshima yangu mbele ya babangu askofu.
Enkanyit ai tedukuya papa lai askofu.
Wa kanisa hili la CECT Tanzania.
Lena anisa ang' e Charismatic ya Tanzania.
Amekuwa mtu wa baraka sana.
Netaa oltung'ani lemayianata oleng.
Amekuwa baba mwema.
Etaa papa sidai.
Amekuwa mtu mwenye maono.
Netaa oltung'ani loonduat.
Na amenisaidia katika maisha yangu.
Naatareto sii tiatua enkishui ai.
Sana sana kiroho.
Tiatua enkirukoto.
Asante pia kwa sababu ya baba zangu maaskofu.
Ashe oleng tenkaraki loo papa kumok laa askofu.
Toka Kenya.
Oing'ua endaalo e Kenya.
Baba askofu kutoka Kongo.
Olikae oing'ua Congo.
Baba askofu wa Dodoma.
Olikae oing'ua Dodoma.
Baba askofu wa Manyara.
Olikae oing'ua Manyara.
Ni heshima yangu kubwa kwamba tumekuja kufurahi pamoja.
Enkanyit ai ayiolo ajo kietuo ashipa tenebo pookin.
Kwa ajili ya sherehe hii kubwa ambayo na mimi nimesimikwa kuwa askofu.
Tenkaraki ele sirua sapuk laatamayianaki mataa olaskofu.
Mmeonyesha upendo mkubwa kwangu.
Nintodolutua enyorrata sapuk oleng tenanu.
Na mimi ninaahidi kwamba ninawapenda sana.
Naa aisiligie ntae ajo anyor sinanu ntae.
Na asante pia kwa sababu ya wachungaji wenzangu,
Ashe oleng tenkaraki ilairritak lainei kutitik, lelo kulikae otii teshumata ilairritak, o tenebo makano
machidikon, makanon pamoja na madikon ambao wote wamehudhuria katika hafla hii ya mimi kusimikwa.
tenebo o deacon o pooki ng'ae oidipa ninche atijing atua ele sirua lemayianata ai.
Asante pia kwa sababu ya wachungaji na viongozi wengine wa dini
Ashe tenkaraki ilairritak lookulie seebuni
ambao wametoka katika madhehebu mbalimbali.
oing'ua iwuejitin neepaasha.
Wamekuwepo hapa kwa sababu ya kunipenda mimi,
Etii enewueji tenkaraki enyorrata naatonyorra ninche.
na kwa sababu ya hiyo hata na mimi ninawapenda.
Ore tenkaraki ina nanyor sinanu ninche.
Asante pia kwa sababu ya serikali yetu
Ashe oleng tenkaraki serkali ang',
ambaye nimeona kuna mheshimiwa wetu DC,
ekiata olayanyiti lang ol-DC,
japokuwa atapata baadaye muda kidogo wa kuzungumza.
ata tenaa ketum ake eng'asiata tenakata nairorie.
Lakini niseme baba, kwa wakati huu ama kwa sherehe hii umeniheshimisha baba.
Kake ntoo matejo tena ng'asiata ore tele sirua nikiyanyita pii,
Umekuwa mtu mnyenyekevu sana, na mimi ninaamini kwa unyenyekevu wako utaenda mbali.
nitaa oltung'ani oitadou kewon,
Amen.
naa isilig ajo ore tenkitadounoto e kewon ilo enelakua.
Huyu baba ni mtu ukimuita kwa namna, hata simu, najua wakubwa wa serikali huwa hawapokeagi simu.
Ore iltung'anak kituak le serkali nemeng'amu isimui,
Lakini huwa mara nyingi simu yangu mimi anapokea tu,
kake ore toonkolong'i pookin neng'amu ninye esimu ai.
hata kabla hata mimi sijaandaliwa kwa askofu.
Ata ninye eton eitu aitobiri ashu aitabaiki ewueji nataa olaskofui,
Naona umeongozana na madiwani, mwenyekiti wetu wa halmashauri.
nadolta ajo iyata ildiwanini tenebo ilo likae le halmashauri, metamayiana ntae Enkai eshumata.
Mungu awabariki sana. Asante pia kwa sababu ya baba yangu Mheshimiwa Lekule.
Ashe tenkaraki papai lai olayanyiti,
Amekuwa baba mwema sana.
etaa ninye papa sidai oleng.
Mheshimiwa Askofu, huyu baba ni mtu, ni kama ndio mwanzilishi wa kanisa katika maeneo haya yote.
Etejo taa ore ninye ele tasat netiu enaa ninye olaiterunoni le kanisa.
Kama si yeye, kanisa ingezimwa na Wamasai kabisa.
Teneme ninye enata apa etunukaitie Irmaasai kanisa.
Nakumbuka wakati ule alikuwa mwenyekiti tu wa kijiji.
Adamu apa enapa kata ake duo ormwenyekiti lenkijiji.
Lakini kuna wazee walikuwa wanasema hii udongo, inasema alikuwa anatafsiri kwamba ukilala kwenye kitanda ya ngozi kama kuna mchanga
Egira apa aikalimani ajo tenelo piirrag erruat natii osunyai naa torrono oleng.
ni mbaya sana. Sasa kuna kamchanga kako juu ya ngozi
Etii osunyai otii teshumata enchoni
ambayo ni kanisa wakati huo.
naa kanisa apa inakata.
Walitaka kuondoa kabisa.
Naa keyieu apa inakata niminieki.
Lakini Mungu kupitia mtumishi wake ile kule
Kake ore Enkai eimu ninye osinka lenye makewon
alisimama na kusema hiyo kitu haiwezekani.
nitashe nejo midimayu entoki naijo ina.
Na kanisa likaendelea kuwepo,
Ore kanisa neendelea aaku ketii
na ndio maana hata sisi tunazaliwa wote ni kwa sababu yake.
naa ore peegirai aiu iyiook naa tenkaraki ninye.
Hebu pigeni jamani makofi.
Matooshoki sintae nkaik.
Mkuu wa mkoa CPA Amos Makalla na wakuu wa mikoa wengine wana kamati za haki na amani katika mikoa yetu. Sisi kwenye wilaya yetu ya Longido tuna kamati ya haki na amani. Ukiridhia mbele yake na mimi kwa mamlaka nilionayo namteua kuwa mjumbe kwenye kamati ya haki na amani, kwa sababu kwa heshima ambayo kanisa ambalo unaliongoza wewe CPECT, ambayo kwetu sisi wilaya ya Longido tumevishwa nguo na kanisa ambalo liko Mundarara, na askofu wa kwanza ndiyo ambaye yuko hapa, Joseph Malulu. Mungu abarikiwe sana. Kwa hiyo kwa sababu ya viongozi wa haki na amani na viongozi na kwa sababu maaskofu na viongozi wote wa dini zote wana kazi ya kusimamia amani, wana kazi ya